MCL Digital. Na hii ni MCL Digital kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri. Kiongozi mkuu wa Iran ameliweka jeshi la nchi hiyo katika tahadhari leo ili kusaidia maafisa wa afya katika kupambana na kuzuka kwa virusi vipya vya corona, ikiwa ni hali mbaya kabisa nje ya China ambapo maafisa wanasema watu 77 wamefariki. Uamuzi wa Ayatollah Ali Khamenei ulitangazwa ukionyesha hofu ya virusi hivyo sasa umefika katika ngazi ya juu za uongozi wa nchi hiyo. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kwa wabunge 23 wameambukizwa virusi vya corona. Kiasi cha wafanyakazi 300,000 wa Wizara ya Afya wanafanya kazi kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini Iran imepanda kutoka 66 hadi 77 kwa masaa 24 yaliyopita. Wizara hiyo imesema jumla ya watu 2,336 wameambukizwa hivi sasa na virusi hivyo vya corona, ongezeko la watu 835 ikilinganishwa na jana Jumatatu. Umoja wa Mataifa umesema operesheni za msaada kukidhi mahitaji ya watu karibu milioni 1 waliokimbia mapigano ya hivi karibuni katika mkoa wa Idlib nchini Syria zimeelemewa, huku Marekani na Uingereza zikiahidi kuongeza juhudi za msaada. Wakati vikosi vya serikali ya Syria vikipambana dhidi ya waasi wanaoungwa mkono na Uturuki mkoani Idlib, maafisa wa Umoja wa Mataifa na Marekani wamefanya ziara katika mkoa wa Hatay kwenye mpaka wa Uturuki kuangalia juhudi za kukabiliana na mizozo mikubwa zaidi ya kibinadamu katika vita nchini Syria vilivyodumu kwa miaka 9 sasa. Umoja wa Mataifa umeongeza msaada baada ya kukubaliana na mamlaka nchini Uturuki kuongeza maradufu idadi ya malori unayopeleka kuvuka mpaka kwa 100 kila siku, amesema naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya kiutu Mark Lowcock. Idadi ya watu waliokimbia mapigano imepanda na kufika 980,000, wengi wao wakiwa ni watoto ambao kwa sasa wamepiga kambi katika mahema yasiyotosheleza katika maeneo yaliyoko karibu na mpaka wa Uturuki. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameongoza katika uchaguzi mkuu wa tatu wa nchi hiyo uliofanyika kwa mara ya tatu katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja, lakini hakufanikiwa kupata wingi wa kuweza kuunda serikali wakati karibu matokeo yote yamekwisha hesabiwa. Netanyahu alijitangaza mshindi katika uchaguzi huo uliofanyika jana Jumatatu dhidi ya mpinzani wake mkuu ambaye ni mkuu wa zamani wa majeshi Ben Gantz wa chama cha siasa cha Western cha Blue and White, baada ya uchunguzi wa maoni ya wapiga kura kuonyesha chama chake cha Likud kimeibuka na ushindi, lakini hajakiri kushindwa bado, akisema uchaguzi huo unaweza kusababisha mkwamo mwingine. Wakati karibu asilimia 90 ya kura imekwisha hesabiwa, Netanyahu ambaye ameahidi kuungwa mkono na vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia pamoja na vile vya kidini katika kuunda serikali ya muungano, alionekana kudhibiti viti 59 bungeni, akikosa viti viwili tu kupata wingi wa kuongoza. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameishukuru Ugiriki kwa kuwazuia wahamiaji waliojaribu kuvuka mpaka wa Uturuki, akisema nchi hiyo imechukua hatua kama ngao ya Ulaya katika siku za hivi karibuni. Wale waliojaribu kujua umoja uliopo katika Ulaya watakata tamaa. Mkuu huyo mtendaji amesema wakati wa ziara yake katika mpaka kati ya Uturuki na Ugiriki akiwa na maafisa wa Ugiriki na Umoja wa Ulaya. Von der Leyen amesema shirika la Frontex linajitayarisha kuweka meli moja zaidi baharini, maboti 6 ya doria katika pwani ya mataifa hayo, helikopta 2, ndege moja, magari matatu na walinzi wengine 100 wa ziada. Ameongeza kuwa Ugiriki inaweza kupata zaidi ya euro milioni 700 za msaada wa ziada. Polisi nchini Ujerumani leo hii imevamia zaidi ya majengo 30 katika majimbo 7 kama sehemu ya uchunguzi dhidi ya washukiwa wa biashara ya magendo walioingiza zaidi ya raia 150 kutoka Vietnam nchini Ujerumani kinyume cha sheria. Uvamizi huo umejikita hasa katika maeneo matatu ya mji mkuu Berlin, ambako ukaguzi umefanyika katika magorofa, saluni za urembo na migahawa. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi ya shirikisho, maeneo ya kukutana na kundi hilo la usafirishaji wa magendo katika majimbo ya Saxon yalilengwa pia katika operesheni hii iliyowashirikisha askari polisi 700 wa shirikisho. Washukiwa 13 walikuwa wanachunguzwa, ambapo watu watano wamekamatwa mjini Berlin. Uchunguzi huu umekuwa ukifanyika tangu Juni 2019. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital Kimataifa. Subscribe MCL Digital.